Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Amr bin Habibi radhiyallahu anhu anasema, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, khaba abdun, ameangamia mja, wa khasira, na amepata hasara, lam yaj'alillahu ta'ala fi kalbi rahmatan lilbashar, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hakumjalia katika moyo wake kuwa na REHMA kwa viumbe wenzake. Ndugu zangu katika imani, katika jambo ambalo mwanadamu anatakiwa awe nalo ni mwanadamu kuwa na huruma, kuwa na rahma na wenzake. Huwezi wewe ukaishi maisha ambayo huna huruma, huna imani, yani we kumtesa mtu, kumpiga mtu, kumchoma mtu, kumwadhibu mtu kwako ni jambo la kawaida. Lazima ufike mahali uwe na rahma. Ukimtizama uone kwamba huyu ni mtoto, huyu ni mwanamke, huyu ni mnyonge, huyu ni masikini, huyu ni hivi. Lakini ukifikia mahali wewe huna huruma, huna rahma, yani wewe unaishi maisha kama mnyama, basi wewe umeangamia na umepata hasara. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye REHMA kwa wenzetu, wenye huruma kwa wenzetu, wenye imani kwa wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.